Ikhwani, ndugu zangu, tumsalieni Bwana Mtume Muhammad.
Allahumma salli alayhi.
Nilikutana siku moja na mtu mmoja, yeye alisema nina hoja 50 zinazoonyesha uharamu wa Maulidul Barzanji. Alisema hivyo huyo mtu. Sheikh Ibrahim anakumbuka. Sasa bahati nzuri yule mtu tunaheshimiana naye sana, akawa amesema hivyo. Pembeni nilikuwa na kijana mmoja sahaba, yule sahaba Talib. Sahaba akanambia, Sheikh, umemsikia huyu bwana? Nikamwambia nimemsikia, lakini Samii huyu bwana siwezi kufanya munakasha naye, tunaheshimiana. Sasa sahaba akasema basi mimi ngoja nichokoze. Akachokoza. Mimi nikamwambia yule bwana, naweza nikaweka neno? Akanambia sawa. Akaanza asema ana maswali mangapi? 50 yaliyo ndani ya Maulidul Barzanji. Unajua hichi kitabu kama balagha yako ndogo, unachemka vibaya mno. Yaani kuna funun ambao lazima uwe nazo ndipo unaweza ukabaini mambo. Akasema jambo la kwanza katika Maulidul Barzanji haikufata sunna, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mnapotaka kuanza jambo lolote anzeni kwa kusema bismillah arrahmanir rahim. Jamani, ndivyo sivyo? Akasema sa mwandishi wa kitabu hicho Jaafarul Barzanji kakhalif sunna ya Bwana Mtume, kwa sababu kaanza kuisifia pepo alafu bismillah ikasema baadaye aljannatu wa naimuha sa'dun liman yusalli wa yusallimu wa barika alayhi, alafu mbele anasema bismillahir rahmanir rahim. Amuoni kakhalifu sunna ya Bwana Mtume Muhammad? Nyewe mnasemaje hapo? Kakhalifu hajakhalifu? Unatoka hapo. Tumsalieni Bwana Mtume Muhammad. Tukamwambia unajua hichi kitabu kina vitu anaita saj'i. Katika saj'i kuna takdimi wa ta'khir. Saj'i katika balagha tunasema tawafuq fasilataini fi harfi al-akhir, wa afdalu ma tasawat fiqaruhu. Wataalamu wa balagha wanasema hivyo. Katika saj'i manake vina vile namna vinavyokwenda, kwa sababu hata Qur'ani imekuja hivyo. Qur'ani nzima imekuja katika mifumo ya saj'i, vina. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Unaona herufi ya mwisho nini? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil, si ndio hivyo? Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha, si ndio hivyo? Qul a'udhu birabbin nas malikin nas, si ndio hivyo? Hiyo ni Qur'an. Hizi zinaitwa saj'i katika taaluma ya kibalagha, ziko hivyo. Tukamwambia saj'i zake hujazielewa wewe. Kwa nini? Tazama katika Qur'an, angalia barua aliyokuwa akiandika Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam kwenda kwa Malkia Balqis. Na tumempata Balqis hapa, mashallah. Kwenda kwa Malkia Balqis, barua ile imeandikwaje? Imeanzaje? Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Tunaelewana vizuri hapo? Tukamwambia bana, unasemaje na katika maneno haya Allah? Akasema hapo nimeelewa, twende swali la pili. Unaona, alikuwa ni mtu ambaye akielewa na kubali, ndio uzuri wake. Unajua kuna mwingine akielewa anabakia kwenye misimamo tu, hata kama ndio hivyo, mimi sielewi kitu hapa. Sasa hii ni shida. Tukaenda swali la pili, akasema kwenye mlango wa pili kuna sehemu inasema hivi, wa pili au watatu kama sijakosea, Anasema hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam fi niswat min alhadhirati alqudsiya. Akatoa tafsiri, nikamwambia ita tafsiri, akatoa tafsiri. Alifika wakati anazaliwa Bwana Mtume, alifika Asia na Maryam wakati anazaliwa Bwana Mtume Muhammad. Wamefika pale kwa Bwana Mtume wakati anazaliwa. Wakati Asia na Maryam tayari walishakufa muda mrefu. Akasema swali langu lina A na B. Moja, walifufuka ili wakaja pale wakati anapozaliwa Bwana Mtume? Na B, kama walifufuka walikuja kwa mtindo wa hali ya aina gani? Unatoka hapo? Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad. Tukamwambia naam, swali zuri kwa sababu linahitaji majibu. Tukamwambia umeielewa vizuri hiyo sentence, hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam fi niswati min alhadhirati alqudsiya. Katika lugha ya Kiarabu inatazama mwanamume na inatazama mwanamke. Ummu, mama ni mwanamke. Ukitaka kusema amekuja mama yangu utasema jaat ummi. Jaat ummi, na hii ni fi'lu tunaita ni fi'lu lazim, ni fi'lu alajwaf mahmuzu lam, kitaalamu inaitwa hivyo. Ni kitendo chenye harfu ya illa katikati, lakini ni kitendo mahmuz. Kisarfa kitendo kiwa na hamza kinaitwa mutal vile vile. Kinahau wanasema ni fi'lu salim, kitendo kizima hakina ugonjwa, ndo maana yake. Sasa Allahumma salli wa barik alayhi. Sasa tukamwambia kitendo hiki kinachosema hadhara ummahu hakihusiani kabisa katika masala ya kusema kwamba waliohudhuria ni Asia na Mariam. Kwa nini? Kwa sababu kibalagha kuna kanuni inayoitwa ijaz. Nini maana ya ijaz? Tukasema jamu lmaani almutakathirati tahta allafdhi alqalil maa alibanati walifsah wa huwa nauan, ijazu qisarin wa ijazu hadhfin. Kitaalamu yanaweza akaja maneno mafupi, maneno marefu sana chini ya maneno mafupi, tunaita majaz au ijaz. Na ijaz kitaalamu imegawanyika katika sehemu mbili, kuna ijazu kisarin, kuna ijazi ya kupunguza maneno au hadhfin, au kuondosha kabisa maneno. Tukaenda katika hii ya kuondosha. Hii ijazi ya kuondosha, watakunu bihadhfi kalimatin au jumlatin au akthara ma qarina tuayinu almahdhufa. Tunasema katika mazingira kama haya inawezekana likaondolewa neno moja au maneno mawili au maneno mengi au hata sentensi kadhaa zinaweza zikaondoka, lakini lazima kuwe na alaka, kuna alama inayoonyesha hapa kuna kilichoondolewa, lazima iwepo alama hiyo. Hadhara ni kitendo cha kiume, ummahu ni mafuulun bihi, failu man, mtendaji ni nani? Tukamwambia hapa kuna maneno yaliondolewa, sentensi ilikuwa inakuja hivi, kwa sababu mwandishi anajua balagha, akajua kabisa watakaosoma watakuwa pia ni watu wa balagha. Hadhara ummahu ma ahdharati Asiyatu wa Maryam fi niswati min alhadhirati alqudsiyya. Maana yake Bwana Mtume amemfikisha mama yake katika daraja ambayo walioipata wanawake wema, ambaye ni Mama Asia pamoja na Mama Maryam aliyomzaa Sayyiduna Isa alayhi salatu wasalam. Baada tu ya mama yake kumzaa Bwana Mtume, basi pale mama yake akapanda daraja ya kuwafikia daraja ya Asia pamoja na Maryam. Ghaya iko wapi? Wallahi yule bwana akasema nimeelewa, tunaenda la tatu. Akaja sasa pale, watabasharat luhushu almashariqi walmagharib wadawabuha albahriya, akasema walipeana taarifa wanyama wa mashariki na wanyama wa magharibi, kwa maana kazaliwa Mtume, kwa maana wanyama wa mashariki wanawafuata wa magharibi, kazaliwa Mtume, wanyama na wadawabuha albahriya, na hata samaki wakiwa baharini wamepeana taarifa. Akasema swali langu, huyu Jaafaru al-Barzanji alikuwa mpiga ramli? Kwa sababu kama sio hivyo, je, aliwaonaje hao wanyama wakati wanapeana taarifa hizo? Unatoka hapo, tusemeni la ilaha. Nataka kujua nini majibu yake. Inshallah kesho pia Jioni tutakuwepo hapa na siku ya Jumapili wakati Sheikh Sharifu Islam nitakuja kutoa majibu ya hilo inshallah. Muda umekwenda sana, tunataka tufanye dua ili tuweze kufungia dua yetu katika siku ya leo. Na inshallah, na mimi siku ya leo nashukuru, nafurahi sana. Pia nimefikiwa na wanafunzi wangu hawa. Hawa ni vijana wangu. Mashallah, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, na bado pia wanaendesha harakati hizi hizi pale Kinondoni Shamba, Madrasatur Rahman. Hawa ni vijana wetu hawa. Mwenyezi Mungu awajaze kheri nyingi. Watu wametoka Kinondoni Shamba wamesema hapana, na sisi tunataka tuhudhurie katika kumsifia Bwana Mtume Muhammad. Madha naqulu anil habibi al-Mustafa fa Muhammadun lil alamina imam. Madha naqulu anil habibi al-mujtaba fi wasfihi tatakassaru al-aqlam. Mmoja katika wasemi amesema maneno haya makubwa. Allah atujalie kila la kheri. Kwa hiyo inshallah na wao tutawapa fursa wasalimie, angalau kupeni salamu basi. Kisha baada ya hapo Sheikh Sharif Islam yeye ndiyo atatufungia dua yetu siku ya leo. Pia tunaye Sheikh Ibrahim Nasib ambaye na yeye pia kutakuwa na maulidi kule kwake katika msikiti wake. Tarehe ngapi itakuwa? Tarehe 29 mwezi wa pili kutakuwa na maulid katika msikiti wake unapatikana pale Kigamboni. Insha Allah tutakwenda tukamswalie Bwana Mtume Muhammad. Yani wewe ukisikia kuna mahala mtume anasaliwa, nenda haraka sana mahala hapo, wallahi utavuna rehma za Allah. Na ukiwa katika rehma za Allah, ukimwambia Mwenyezi Mungu mimi nina shida kaza, Allah atakusikia. Mwenyezi Mungu anakusikia. Idha aqbalat ash-shada'id bijunudiha wad-dahru min ba'di al-masarrat awja'ak la taruj shay'an min akhin aw sahibin ara'aita dhillak qad masha ma'aka fi adh-dhalam farfa yadayka ila as-sama'i fafawqaha rabbun idha nadaytahu ma dayya'ak. Maneno ya bwana mkubwa al-Imamu Shafi'i amesema katika hali ya namna hiyo. Kwa insha Allah mimi nitawaomba vijana wangu watoe salamu, angalau mmoja amepiga hapa mlango wa pili, nafikiri mmesikia matunda yetu haya. Allah awajaze jaza njema fi dunya wal akhirah.
Utakapo utamu usio na hamu, fahamu kwamba ni mjumuiko wa vitu 14 vilivyosagwa na kuwa unga, kwa mujibu wa rais anayefanya utafiti wa vilivyotajwa na Allah na Mtume ili kubaini ubora wa Qur'ani. Ni Daktari Abdul Basit Muhammad Asayidi ambaye amevitaja vitu hivyo ni pamoja na karafuu, filfil abyadhi, filfil aswadi, kungumanga, tangawizi, mjafari, holinjan, mbegu za msonobari, habati rishad, basbas jauza, juisi ya kitunguu maji na asali halisi ya nyuki. Vyote hutengenezwa unga na kisha huchanganywa na asali na maji ya kutosha. Kisha huchemka vizuri katika nyuzi joto za uchemkaji. Kisha huepuliwa na kuachwa ipoe au hupozwa na kisha huchujwa vizuri. Hupakiwa vizuri katika chupa safi na kutiwa nembo yenye muonekano bora. Unajua ni kitu gani hiki? Kama hujui, hii ndiyo hulwa. Ni dawa ya kisuna iliyo madhubuti kwa kuleta utamu katika tendo la ndoa kwa mke na mume. Faida kubwa zaidi ya hulwa, hurejesha hisia zilizopotea, huondoa uvimbe kwa kina mama na hupangilia ada katika mpango uliokuwa mzuri, na pia huzibua mirija ya uzazi kwa akina mama na kuwafanya wapate utamu ulioje. Pili, huwapa ladha kina baba na huwaondoshea mfumo jogoo, yaani huwafanya wachelewe katika tendo la ndoa, huku mlingoti ukiwa chuma na imara zaidi. Mimi nimehuluika kwa maana nimetumia hulwa na mke wangu pia. Hakuna tena maumivu ya tumbo, ni raha juu ya raha. Nikitoa kitu naweka kitu. Jamani, hulwa ndiyo mpango wa mjini.
Unasubiri nini?
Hulwa ndiyo mpango wa mjini.